Haya. Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi nataka kusema hivi, tafadhali, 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 nani? Wey, tafadhali.
Utapigwa hapa bure.
Oya.
Watu wanaanza polisi wanatembea kwa sababu
Haya, sawa, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi nataka kusema hivi. Ukiona mtu ana support serikali kwa sababu Raila Odinga alipewa pesa na gunia, yeye anateseka, Raila anakula jasho yake. Ananiambia ni support William Ruto. My friend, wewe ni mjinga zaidi. Serikali ya Kenya Kwanza nasema wanitajie maendeleo gani tangu wale watu wa ODM Raila alipeleka kwa serikali wamepeleka Luo Nyanza. Shida ya stima ni bado imesimama pale pale. Tatizo la barabara bado imesimama pale pale. Ukosefu ya uchumi bado pale pale. Ukosefu ya industry bado pale pale. Mimi nataka kuambia Mkenya, wewe kijana anaye support Ruto, wewe ni ng'ombe zaidi.
Mwambie.
Wewe ni ng'ombe zaidi. Wewe ni ng'ombe, narudia, wewe ni ng'ombe sana.
Na wako wengi.
Serikali ya Kenya Kwanza ambayo wanagrab shamba kisha anachukua AK47, wanachukua G3, wanaenda kupiga wanaume ambayo hawana silaha, then ng'ombe anakuja kuambia Ruto 10.
Wanaua watu.
Wewe ni ng'ombe. My friend, wewe ni ng'ombe.
Ng'ombe mara 100.
Wewe ni ng'ombe sana. During Uhuru Kenyatta, Muigai ambaye anasemekana ni mwizi, hakuna mtu Uhuru Kenyatta alienda kuua kwa shamba lake juu ya shamba. Hati anatuma jeshi auwe mtu juu ya shamba. Never, hakuwaifanya.
Hakuna.
Then conman, thugs, terrorists, gangs, goons, conmen, abductors wanaenda kuua watu kwa shamba juu wanataka kugrab shamba ya mtu, then wanakuja kublame ati oh, aji Douglas Kanja haana tatizo na Wakenya.
Abductors.
Nataka kuambia Senator Aaron Cheruiyot, don't blame IG. Unajua nani aliyetuma hao wanajeshi kuua vijana? Wanajua vizuri sana. Mtu asikudanganye. Japhet Koome anaingilia na wapi? Mkuu wa DCI Amin Mohamed anaingia na mambo ya wapi? Kwani hiyo shamba Amin Mohamed alikuwa na grab? Japhet Koome alikuwa na grab? Ama Douglas Kanja? My friend, wakati wa Kalenjin wanauliwa na serikali ambao wale wale kuchagua, then ng'ombe ambao kupigia Ruto kura ananiambia 10 bora. Hauna akili. Wenye walipigia Ruto wamechoka na Ruto, wewe unaniambia ati Ruto 10 bora. Wewe hauna akili bro. Hauna akili. Wenye walipigia Ruto ndio wanauliwa kama kuku. Aibu. My friend, tunaelekea wapi? During maandamano ya Uhuru Kenyatta, hakuna siku Uhuru Kenyatta alitoa wanajeshi kwa baraka, include Fred Matiang'i, akaambia aende uwe vijana. Hakuna. Ilikuwa ni polisi na DCI.
Na tear gas.
Vitu ya normal. Do it normal, normal sana. Then serikali hii wanatoa wanajeshi kwa baraka kuua vijana ambao hawana tia. Then unapata mtu yenye ajui kesho atakula, ajui vile atalipa nyumba, ajui vile mtoto atasoma, ananiambia Ruto 10 break. Wewe ulipigia Ruto. Waliopigia Ruto wamechoka na Ruto. Kwa sababu wewe mtu fulani anakudanganya, unafuata mtu kama ng'ombe.
Hawa.
Mtu ameingia kwa serikali unasema mchukue kwa serikali. Babako kwa serikali gani? Babako anateseka, anakufa na njaa. Babako hana dawa. Babako hana pesa. Wewe unafuata baba ya mtu ambaye ni tajiri bilionea. Unasema babangu kwa serikali. Bana, wacha pusi na ujinga my friend. Ati baba yangu, baba yako wapi? Mimi baba yangu Naftali yako nyumbani. Mimi nakuja, ai baba yangu kwa serikali, mama yako. Hauna stima. My friend, nataka kuambia Wakenya tutoke ujinga na ukumbavu.
Ruto anaacha
Ni wakati yetu sisi kama vijana
Ukiritimba.
Ukiritimba.
kuingia kwa serikali. Nataka kuambia vijana wa Jaluo mwache ukiritimba na ukumbavu ya hali ya juu. Mumewekwa slave, mmerusha mawe, mtu anaingia serikali anakula peke yake.
Wanang'oa reli kuku anabeba.
Then ukikuja unabebwa akili. Miaka 5 inaisha, anakufanyisha maandamano.
Anapima kilo.
Akimaliza kufanyisha maandamano, anaingia serikali anachotea yako.
Anaingia
Wewe unakaa Mathare, Kirokocho. Unakunywa uji badala ukunywe chai ya maziwa Nairobi. Umetoka kwenu unakuja ujitupu Nairobi.
common sense.
Uji hata haina sukari.
Hawa.
Ya mahindi.
Umeongea!
Vijana ria!
Wapi? Ria!
Vijana tibi!
Bibi!
Natembea ria!
Ria!
Matiang'i ria!
Ria!
Kuna Sema hivi, it is high time vijana wadogo waingie kwenye uongozi, ni wakati wetu. Nataka kuambia jamii wa Kisii, leo ndio watu wa ODM, aswa Mheshimiwa Raila Odinga ndiye amegundua wa Kisii hawana kura. My friend, stop madness my friend. Wacha pumbavu ndugu yangu. It is high time. Jinsi wa Kisii wamebeba Raila Odinga, kama Wajaluo hatatubeba, tutakuwa kwa serikali 2027, wao warushe mawe.
Hapo miski huo.
So wamezoea maandamano. Nataka kuambia Fred Matiang'i, we are ready kukusupport kama vijana. Nataka kuambia George Natembeya, we are ready tutengeneze serikali.
Hapo kwa natembea hapo muli kari tunatembea kanyo muli.
Wale jamaa wa maandamano wafanye maandamano.
Mula kari anatembea kanyo.
So wamezoea maandamano. Serikali gani wamechagua? Walishinda 2007 wakashinda kuchukua serikali. Wameshinda 2017 wakachukua serikali.
Wanapenda kudandia. Wanapenda kudandia sangwenya.
2027 tutashinda serikali William Ruto na Raila Odinga. Mwingine anaenda Bondo, mwingine anaingia Sugoi.
Na hakuna mambo ya sangwenya. Hakuna mambo ya kusema mkatu, hakuna.
Na kuna handshake.
Hiyo na hakuna.
Serikali ya Matiang'i na Natembeya hakuna handshake.
Hakuna. Hakuna.
Kuleni handshake ya mwisho.
Kila mtu akule kwa mlango ya mama yake.
Kuleni handshake ya mwisho. My friend, hiyo ni yenu baba.
Hiyo ni yenyu.
Unafikiri sisi watu wa kubeba akili? Nataka kusema hivi. Wewe, tunataka serikali kama vijana. Vijana kama wale jamaa ambayo ni community ya Mheshimiwa Rais, wale jamaa sita waliouliwa Ongata juzi siku ya Jumatatu na wanajeshi kwa sababu land grabbing. Na nani ana grab? Si ni boss? Si ni boss ndiye alikuwa na grab.
6,000 acres.
Yeah.
Then boss anataka to blackmail.
Mkubwa.
And my friend, nataka nikuhakikishie wewe Mjaluo na support Ruto. Wakalenjin tunaenda kutengeneza serikali 2027. Hawatapigia Ruto. Nani akwambia watapigia Ruto?
Hakuna.
Ruto amemfanyia Wakalenjin nini? Ah, niambie. Ni nini Ruto amefanyia Wakalenjin?
Amefanya hakuna. Amefanya ameua.
Ah, ni nini Ruto amefanyia Kalenjin?
Amewaua.
Kama rais hawezi linda jamii yake, then unaniambia my friend, Ruto is a one term president. Ruto ndiye ameandikisha historia Kenya kwamba amevai mara moja akatangazwa.
Hapo.
Tunapeleka Ruto the same same level. Atakuwa kumbukumbu ya kwamba alikuwa rais wa one term president in Kenya.
Wakutenga.
Hawa.
Nigeria walimake historia 2015 wakati Muhammad Buhari, yani Goodluck Jonathan alipelekwa na Muhammad Buhari.
Nyumbani.
Hata Kenya 2027 Mheshimiwa William Ruto anaenda nyumbani.
Historia.
Hakuna serikali ya Kalenjin. Government inakuanga ya watu.
Amini profesa enda tena Rachel.
My friend, ati oh we are Kalenjin. Where? Wale wapiga kura wa Rift Valley. Tunataka watu wawili peke yake, watu watatu Rift Valley. Tunataka Charles Keter, tunataka Alfred Keter, tunataka Isaac Ruto. Full stop. Hao wengine hatutaki. Only two, three men from Rift Valley. Tunataka Isaac Ruto, huyo ndio tunataka Rift Valley.
Sasa Sudi hajasoma tutaki.
Tunataka Alfred Keter, huyo ndio tunataka.
Hii serikali tutaki watu wajinga.
Tunataka Charles Keter. Three people from Rift Valley. Imetutosha kung'oa Ruto Rift
Only.
Hawa.
Valley. Only three people.
Na youth.
Ya ine tunaweza ongesha ni mtoto wa Moi.
Huyo tu.
Hana kelele Gideon Moi.
Huyo Gideon Moi ako sawa.
Hawa wana kelele.
Ako sawa.
Mtu ambaye kwao wako na mali, kwa nini atumii bunduki kuua watu?
Hao ni wangwana.
My friend, tunataka wanaume Rift Valley na tumeshachagua wanaume wa Rift Valley. Isaac Ruto, timu ya Matiang'i.
Hapo.
Alfred Keter, timu ya Natembeya. Charles Keter, timu ya Natembeya. Gideon Moi, timu ya na Matiang'i. We are ready. Nataka kuambia Fred Matiang'i, tumejipanga, tafuta Natembeya, weka chini, msungumuze. Yule mtu atapewa kama presidential candidate, we are ready to vote him.
Kabisa.
My friend, mambo ya kisungu mingi ya kupiga kora. Mtu anatuambia ati Matiang'i aliua watu.
Vitendawili.
Matiang'i, nani aliona Matiang'i amebeba bunduki akiua mtu?
Ati mtego.
Aniambie.
Hatutaki mambo ya mtego.
Ninauliza maswali ya mwisho. Ni nani aliona Matiang'i akibeba bunduki akiua mtu?
Hakuna. Hakuna.
Hata jana watu ambao waliuliwa, uliona Murkomen amebeba bunduki anaua watu?
Hawa.
Uliona? My friend, toka kwa ujinga, weka muzoea maandamano, ngoja umaandamane kwa serikali yetu 2027.
Uibe vitu za watu.
Na tutawapea ruhusa, mtaandamana miaka 5 tukifanya kazi na tutawaua.
Na hatutawaua.
Wanataka kwenda kuiba vitu za watu.
Serikali ya Matiang'i na Natembeya, mtafanya maandamano, hakuna kuiba.
Hakuna kuiba.
Wewe fanya maandamano. Ukipenda enda Kisumu na miguu, rudi enda Mombasa. Bora tu usiguse mali ya mtu.
Mwende muuze shamba mkuje na gari.
Nyinyi mnacheza na sisi bwana. Enough is enough. Namalizia nikisema wakati imefika ya vijana. Wewe na Ruto yako, enda jipango, enda uoshe kuku ya Ruto ya mguu ya Ruto kule Sugoi.
Makucha ya kuku, makucha ya kuku.
Jipanga uende ulishe ng'ombe ya Ruto kule Transmara. Kwa sababu hiyo ndio kazi mmebaki nayo sasa Kenya.
Na mwende mung'oe reli. Na mwende mung'oe reli. Mkipora vitu za watu.